Fresh kabisa.
Kama umenyong'onyea sana. Au shabiki wa Mashujaa nini wewe?
Wewe ukuwepo ndani huko shedi. Yaani wanasemaga ukiyastaajabu ya kasi, maamuzi ya kasi ukistaajabu ikanayo, utayaona maamuzi ya Kefa Kayombo ndani ya kiwanja. Yaani hii ya leo da, sio tu mimi, hata wewe tukikupa filimbi hauwezi ukachezesha upumbavu kama ule. Sema huyu Kefa Kayombo tunamuelewa kwa sababu mimi waliokuwa wanalalamikia kwenye mitandao kipindi cha kwanza wakawa wanasema muamuzi ni Simba, nikamwambia nyie hamjui chochote. Nyie mliokuwa kwenye TV mtasema huyu muamuzi ni Simba, lakini sisi tuliokuwa uwanjani huyu ni mwekundu wa Msimbazi. Yaani niliwaambia huyu sio tu Simba, huyu ni mwekundu wa Msimbazi. Na mapenzi ya Kefa Faraja na Simba yamezidi mapenzi ya Simba na Kisugu, Kisugu na Simba, Mziwanda na Simba, mzee wa Saluti na Simba. Yaani mapenzi ya Kefa ni mazito kuliko hao baadhi ya mashabiki ambao wao maarufu wa Simba nimekutajia. Hajaanza leo, ndio muamuzi pekee kwanza kuanzia ligi imeanzishwa mpaka sasa hizi haijaisha, kashachezesha mechi 11 za timu moja. Anasafiri na mpaka wakali wa terminal wale wa Simba anasafiri nao, mpira pesa Magomeni anasafiri nao kwenye mechi za Simba za mkoani.
Hivyo umeona bwana?
Mimi naongea kwa ushahidi kwa sababu wamezoea saizi mashabiki tukiongea wanaenda kutufungia, sisi tuna hata mshabiki unampiga faini milioni 5, anaitolea wapi? Sasa tunaongea ili watupige hizo faini. Sasa ili tuone kwamba wao si wanajifanya ndo wana mamlaka ya mpira nchi hii, wao si ndo wanamleta Kefa Kayombo, kwa sababu naambiwa kwenye ile operation ambayo ilikaa Dubai ya kuandaa Simba kuwa mabingwa, Kefa Faraja ndo alipewa jukumu la kuwa group admin, kuwakumbusha wenzie huu mwaka mnatakiwa mfanye ubaya ubwela, Simba wachukue ubingwa. Yaani da, nimehuzunika sana. Yaani leo tu leo, achana na hizo mechi nyingine 10 alizochezesha. Mechi ya leo matukio ambayo haliamua ya mpira wa kutenga karibu na lango la Mashujaa ni mawili au limoja tu ndio lilikuwa linastahili kuwa free kick. The rest yalikuwa ni ya kubebana. Penalty ya kwanza mmeiona, penalty ya pili mmeiona. Wala silaumu kuongezeka kwa dakika 15. Hata angeongeza 45 kama muda ulipotea ni sawa. Je, watu wanashinda kiuhalali? Na mimi binafsi namshukuru Shomari Kapombe kwa kutumia akili ya kujiangusha kwenye box, mwamuzi kufunika mkwaju wa penalty. Mbali na hapo, sasa hizi tunavyoongea kingekuwa kinapigwa kwenye giza. Kwa hiyo Kapombe lazima tumshukuru kwa kutuwaisha majumbani, kwa sababu Kefa Kayombo anapokuwa uwanjani lazima Simba ishinde. Kwa hiyo kama asingejiangusha wangeendelea kucheza ile tafu, mpaka sasa hivi tungekuwa uwanjani tunacheza giza kama Shaolin Soccer.
Tuzungumzie matukio mbalimbali kuhusiana na referee, kwa mfano kama tukio la kadi nyekundu la kipa wa Mashujaa. Uliangalia uwanjani, unahisi labda goalkeeper alifanya makosa gani hasa kumpelekea kuweza kugewa kadi nyekundu, kadi ya pili ya njano na nyekundu?
That was wrong red card. Tena hata kama ingekuwa ni ya straight, hata kama alivyotoa yeye njano afu akampa nyekundu. Kwa sababu gani? Kipa mimi sijaona kosa lake. Kosa lilikuwa kwa Yusuf Dunia. Yusuf Dunia ameutoa mpira nje ya uwanja, ameurudisha ndani. Sasa kama kipa miguu yake imepinda, kwa sababu sio sheria kipa mpira ukija kwako uupige nyuma, uutoe kona ikapigwe. Kama anaweza akajitetea, mguu wake umepinda, mpira umerudi uwanjani.
Subiri kidogo, nani hapa sasa hapa kuna mtu anani tumalizie. Kita chako kina nguvu kweli?
Ni wapi ya kwangu?
Kwa nani atashika sasa?
Kwa hiyo ndugu yangu, mimi naona kipa hakustahili kupewa kadi nyekundu. Aliyestahili kupewa kadi nyekundu ni Yusuf Dunia, kwa sababu mpira umetoka nje. Kipa hajaurudisha, ameurudisha ndani ya uwanja Yusuf Dunia. Kwa hiyo kwangu mimi kama angempa red card Yusuf Dunia, ningesema yuko sawa, anapoteza muda. Lakini sasa kipa Yusuf Dunia ameupiga kwenda kwake. Yeye anaweza akasema mimi niliupiga kwenda nje lakini umeenda ndani. Kwa hiyo ilikuwa ni kadi ya njano ya uongo ambayo ilimpelekea kipa kupewa nyekundu na kuondoka uwanjani. Kwa hiyo alikosea pia kwenye maamuzi ya red card kwa mtu ambaye hakustahili. Na huyu Kefa kiukweli anahuzunisha. Yaani kiukweli tukiacha kumumunya maneno, huyu ni mwamuzi ambaye ameandaliwa kuwapa Simba ubingwa. Sijawahi kuona msimu wowote wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa hizi mwamuzi kashachezesha michezo 11. Alafu sasa ninachohuzunika zaidi, huyu Kefa Kayombo ana gundu, lazima tuwe wawazi. Mechi zote ambazo anachezesha za Simba, Simba ndio anateseka kupata matokeo uwanjani. Wakichezesha wenzia hata kama wanawapa penalty, unaona kabisa Simba alicheza vizuri na penalty imepatikana ndani ya dakika za maamuzi 90 za mchezo, Simba wameshinda. Lakini kila Kefa akipewa filimbi msimu huu ya JKT mliona ilienda mpaka dakika za nyongeza, ya Mashujaa kule Kigoma dakika za nyongeza zikaisha, Simba akapata goli kupitia kwa Mukwala. Ile ya penalty tatu kila mtu aliona, ile iliyochezwa hapa na Ken Gold kila mtu aliona. Kwa hiyo nadhani huyu Kefa Kayombo ana shida. Na katika mechi ambayo mimi nilifurahishwa kweli kweli ni sare ya 2-2 kwenye uwanja huu Simba na Coastal Union. Coastal Union anaenda kushambulia mwishoni, kamaliza mpira. Kwa hiyo huyu Kefa Kayombo ni mpango Ule wa Dubai tunaousema kila siku. Mimi niko tayari. Ukinitisha sijui kwamba tutakuita ututolee ushahidi, I don't care, niite nije kutolea ushahidi, lakini Kefa Kayombo huu mwenendo anaoenda nao na bado naona tu kabisa atachezesha mechi za Simba kwa sababu sio kosa la kwanza. Wewe unaweza kudhani atasimamishwa, lakini asimamishwi huyu ni mpaka ligi inaisha. Lakini tunawaambia tu Simba, huyu mwamuzi ambaye mmekuwa mkisafiri naye, huyu mwamuzi ambaye ametumwa kuja kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi ya kuchukua ubingwa ambao mmeukosa miaka mitatu, anawachelewesha kwa sababu Young Africans bado michezo mitatu tutangaze kuwa mabingwa. Tutacheza na Namungo kwenye uwanja huu, tutaenda kucheza na Tanzania Prison kule Mbeya, tutakuja kutangaza ubingwa wetu kwenye uwanja huu dhidi ya Dodoma Jiji. Hakuna mechi nyingine yoyote. Hiyo ambayo unaisemea wewe utaijua wewe.
Sasa Kevo, barua imetoka kasi, mmeambiwa mrudi kwanza, mjitathmini, muweze kupita kwa mamlaka husika hapa nchini, then ndio muende mbele. Inaonekana hapo awali kama mliwahi kwenda katika mahakama ya juu bila kupita hapa nyumbani.
Sasa she, unarudi vipi kwenye hizo kamati za ndani kama tu dakika, yani masaa 8 tu baada ya ile hukumu ya kasi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, kiongozi ambao anaendesha hiyo bodi ambao Yanga tumeambiwa turudi, anasema kwa kinywa chake, nimefurahia wameanguka na tulijua wataanguka, kiukweli walikurupuka. Sasa we kiongozi, watu wameambiwa waje tena kwenye hiyo bodi yako, unaongea maneno ya namna hiyo, wewe unategemea Yanga hata wakirudi yataamuliwa maamuzi sahihi? Nadhani tunaongozwa na bodi ambayo inaongoza mpira wa Tanzania. Sitendi kutukana, lakini naiona ni ya hovyo, kwa sababu kwanza mwenyekiti huyu ambaye anaongea kila siku kwenye vyombo vya habari hayupo kihalali. Sheria zinajieleza. Mwenyekiti wa bodi ya ligi lazima awe mwenyekiti wa vilabu husika ambavyo vinashiriki kwenye ligi. Yule mzee Mguto ni mwenyekiti wa timu gani? Hata naye hayupo kihalali. Kwa hiyo ndio maana anaendelea kuropoka. Hataki kuongea sana hayo kwa sababu tumeshasema Yanga tumebakiza mechi tatu kutangaza kuwa mabingwa. Huyo aendelee kuongea hiyo mechi, sisi tuko tayari kuwafuata Ken Gold. Tuko tayari week out week in kwenda kwa transcript, kutoka hapo kwenda kuwafuata Stand United, kutoka hapo kwenda kuwafuata timu nyingine za championship. Sio kwenda kupeleka timu yetu kiwanjani kucheza dhidi ya Simba bila mtu yoyote kuwajibishwa. Yaani sisi Yanga tupeleke kwanza, huyo kiongozi wa Yanga atatuambia ni mamlaka gani ameyapata wapi kuchukua hiyo timu bila mambo. Tukisikia mtu kasimamishwa, mtu amekuwa sweet kwenye taasisi. Yanga tumeumbiwa kucheza mpira, Yanga ni timu ya mpira, kazi yake ni kucheza mpira. Kwa hiyo sisi Yanga na viongozi wetu hatuko tayari kuipeleka timu yetu bila kuona mtu kawajibishwa.
Kwa hiyo nyie Kevo, kama Young Africans mnahitaji uwajibishwaji.
Ndio kitu cha muhimu. Alafu sasa nimekuja kuhuzunika, waandishi wa habari, wachambuzi wengi Tanzania English hawajui. Kwa aliyesoma English, kwa ambaye anaelewa lugha ya Kiingereza, ukisoma ile maamuzi yale yaliyotolewa, justification zile za kasi, hakuna sehemu wamesema Yanga tumeshindwa kesi, lakini wao wanakurupuka wanakwambia Yanga yaangukia pua, sijui Yanga imefanya nini. Hakuna kipengele chochote kinachosema Yanga ameshindwa kesi.
Sasa mbona Jemedari jana akasema Yanga mmeangukia pua?
Sasa unategemea Jemedari ataandika kitu gani kizuri kwa Yanga? Na nilikuwa nawaambia watu, hii ndio ilikuwa mechi ya Simba kuangusha alama. Mechi inayokuja naenda kucheza Isamuyo. Mtu na mdogo wake, mtu na shoga yake. Yaani hiyo ni mechi ambayo sio tu Kefa awepo. Hiyo mechi hata mwamuzi asiwepo, Simba wawe watatu, JKT Tanzania wawe 11. Simba lazima atashinda kwa sababu wanacheza na timu ambayo Jemedari Saidi ndio CEO kwenye hiyo timu. Hiyo timu kwanza ina mahaba na Simba, ina veterani wa Simba wa kutosha. Kwa hiyo hiyo mechi inayokuja ni futui nyingine kwenye ligi kuu ya NBC. Na niliwaambia watu Simba hawajacheza muda mrefu ligi kuu ya NBC. Hakuna mwamuzi ambaye amekuwa man of the match tokea wameondoka. Hakuna matukio ya penalty ambayo yanaonekana. Lakini kwenye mchezo huu tu washatoa red card, washatoa penalty mbili, mwamuzi ashakuwa man of the match. Kwa hiyo wao waendelee kushangaa shangaa. Na nimehuzunika zaidi kwa sababu sheria za mpira wa miguu zijafuatwa. Yaani hii haitapita hivi. Mimi nafuatilia mpira tokea 2005. Sijawahi kuona goli limefungwa hata kama dakika zimeisha, mpira usiende kuwekwa kati, ngoma ianze ndio umalizwe. Leo ndo nimeiona. Sasa bodi ya ligi wakisema kwamba hawawezi wakatoa ubingwa kwa timu ambayo haijacheza mchezo, watatuambia mchezo wa Mashujaa na Simba ulimalizwa na nani ili tujue nani alichukua alama tatu muhimu.